Huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And you would memorize, we are very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, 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 hey. Eh? This man called a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He conned all of us. Alikuwa anakuja, oh, kuangalia osho. Sasa amekuja kwenu, msangalele. Mumalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia. All those, eh? Hiyo yote ni utapeli. All those things is promising, he will not do anything. He promised us atatumalizia barabara ya Mau Mau, kwisha. Nitajenga hii, nitajenga hii. So today he does not come to our place. The last time alikuja pale Embu in November, alijaribu kuona uongo ya housing. Washirika wakaamka wakamwambia hatutaki uongo hapa tena. Hiyo mambo ya uongo peleka huko Western. Akajaribu kuongea mambo ya SHA, akaambiwa hatutaki uongo. Kwetu amejulikana na ndio umuone huko. Na hata akija atakutana na watu. So nyinyi watu ya Mulembe, msituangushe. At least you have the benefit of free advice from victims of deception. Si ndio? Si mko na free advice? Yeah? Sasa yeye halali ati nimekaa pale wa Munyoro. Mimi nakaa tu chini ya miti. Yeye ako juu ya gari. The reason President Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia muachane na hii mtu. But he never gave us a reason. Na hapo alitukosea. So kama angetuambia what I know today, hatungekuwa hapo. Also the choice he was giving us was also not acceptable. So pale nimekaa pale, I'm doing things differently from Uhuru Kenyatta. I'm informing the people who is William Ruto. That is why he is unhappy. Mimi nakaa pale, wana watu wanaeleza watu, naeleza, wanasema imetosha, wanatoka wanaenda.